Imebeba mambo mengi. Ndani ya nidhamu kuna utii, ndani ya nidhamu kuna mwenendo wa maisha ulio bora, ndani ya nidhamu ziko busara humo, ndani ya nidhamu ni mfumo mzuri wa maisha ya mtu. Kundi lolote mnaloliona la uimbaji lenye mafanikio, hichi kitu cha nidhamu wamekishika sana. Huwezi kukuta mafanikio yote, hata ya mhubiri, hata mchungaji, ili ufanikiwe unapaswa uwe na nidhamu sana kwenye maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Kuna mipaka lazima usimamie hayo, yaani utembee huko ukitaka kufanikiwa na kubarikiwa na Mungu. Sasa nataka nizungumze nidhamu katika siku hizi za mwisho, jinsi inaweza kuleta baraka. Baraka changanya humo humo na mafanikio na kila kitu, lakini mafanikio wakati mwingine yanao watu wasioamini, ila baraka zina watu wa Mungu na mafanikio ndani yao. Watu wasioamini hawanaga baraka. Tusiangalie baraka vitu tu tulivyo navyo. Yaani mtu tunasema huyu ni mbarikiwa, changanya na amani, changanya na utulivu, changanya na kila kitu, ndio tunamuita mbarikiwa. Siku tulizo nazo adui amemwaga miroho mingi ya ukengeufu ambayo inaharibu baraka za watu wa Mungu. Yaani kuna miroho imemwaga pwa, sasa imelivamia kanisa, imevamia kila eneo, imevamia maisha ya kawaida. Sasa watu wanatoka kwenye channel ya kubarikiwa na Mungu. Yaani Mungu anatamani atubarikie sana, lakini kwa sababu ya nidhamu mbovu ambazo adui ameamua kumwaga mwaga kila eneo, kila eneo anamwaga mwaga, kuna roho za ukengeufu nyingi zinatembea. Sasa ni maeneo mengi ndugu zangu, tunahitaji nidhamu ya kumjua Mungu sana. Na mambo ya rohoni ndio anakwenda kutengeneza mambo ya mwilini. Uwe muibada. Yaani muibada, unajua nikisema muibada najumlisha yani moyo wako humu ndani. Sio ibada hii ya kuja kanisani. Jitengenezee kanuni kwa kwamba hiki kiroho changu kiwe kiroho cha ibada. Yaani humu ndani kwenye hekalu la Bwana ili lijazwe vitu vinavyohusu Mungu. Ziwe zinaimba nyimbo humu, yawe yanaimba mahubiri humu, kuwe kuna kelele za Mungu kwenye moyo wako. Nidhamu. Hakikisha zile kelele zingine zinapoanza kuingia. Kwa mfano nyie vijana, ziko kelele za nyimbo za kidunia, kelele mbalimbali. Toa hizo kelele, weka kelele za nyimbo. Kwa mfano labda nizungumze nyie praise team. Mimi nitawashangaa, alafu nitashindwa kuwashangaa. Na mnaimba nyimbo hapa zaidi ya 100 hizi mnazozimba. Alafu kuwe na nyimbo zingine tena zinaimba ndani mwenu. Mnanielewa ninachokizungumza? Pambaneni na mambo ya kiroho kwenye nyakati tulizo nazo ili muwe na nidhamu. Saa nyingine si mnavaga vile vile vya humu ndani, vile vile kile kinachoimba kule hatukijui, unakijua wewe kinachoimba humu. Kuna anayejua? Huku ndani kuwe mtu wa ibada huku ndani. Yaani ukishaokoka tu weka shirika na Mungu kwa gharama yoyote. Hazina yako imejaa nini? Na ndio maana kwa nini tunapata watu wanakuwa wasengenyaji sana, wana maneno mengi, wanakuwa nini? Afya za kiroho mbovu. Na Biblia inasema kinachomtoka mtu ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake. Utapata wapi muda wa kusema watu kama huku ndani unashughulika na nidhamu ya kiroho? Yaani hapa nataka pakae vizuri, hapa ndani kuna vitu sio vya kuona vizuri. Yaani kuna vitu havitakiwi kuviona, kuna vitu havitakiwi kuvisema, hata kama unatakiwa kutoa hoja, yani kuchangia hoja, kuna vitu hutakiwi kusema. Jamani, Yesu asifiwe. Tunahitaji nidhamu kubwa sana.